Fani ya useremala haichukuliwi sana na wasichana katika vyuo vya ufundi. Leo tunaye Brenda, msichana jasiri ambaye ameamua kuchukua fani hiyo na kuanzisha kiwanda chake ili kuunga mkono sera ya Tanzania kuhusu uchumi wa viwanda. Mimi ni Hadija Halifa, karibu.
Wakati nafikiria kuanza biashara, nilikuwa nimefikiria kuanzisha biashara nyingine, lakini kwa bahati nzuri marafiki zangu ambao wananijua walisema kwa nini usianzishe biashara ya mbao. Kwa hiyo ilinipasa kujua vizuri kwa undani kuhusiana na kazi ya useremala, na ndio hapa nilipofikia.
Kulikuwa kuna ugumu kiasi gani katika kutafuta ajira ukizingatia wewe ni msichana na umeingia katika pori la simba wengi?
Ugumu upo toka kipindi kile mpaka sasa, kwa sababu jambo la kwanza mimi ni msichana. Kwa hiyo wanaume wanakuwa wanashindwa kukuchukulia serious. Muda mwingine kuna mtu unaambia kwa sababu nataka nifanye kazi na wewe, lakini hawezi kuchukulia serious. Anaweza akatokea mwanaume mwingine ambaye naye anaomba kazi hiyo hiyo, yeye akapewa, wewe ukaachwa.
Hiyo ndo sababu iliyokufanya ufungue kiwanda chako?
Sana sana kwa asilimia kubwa, kwa sababu mimi sio muongeaji, na kwa sababu tayari ndani yangu ninajua kwamba ni kitu mimi nakipenda na ni kitu ambacho nachokitaka. Inakuwa ngumu kwenda kuomba kazi na ukapewa, lakini wewe unajua yule mtu anapokuwa anakuona anakuona kwamba huwezi, lakini wewe unajua ndani yako unaweza. Sasa ikabidi nitafute niweze kufanya mimi mwenyewe biashara ili kusudi niweze kujimudu vile ambavyo ninavyoweza. Hata kama nitakutana na changamoto basi niweze kwenda nazo hivyo hivyo.
Upo katika soko la kuajiri. Je, mwanaume anapokuja anataka ajira, mazungumzo yanakuwaje?
Wanakuja kwangu mimi sio kama seremala mwenzao, wanakuja kwangu mimi kama mfanya biashara, kama mwajiri, unajua.
Tumepata bahati leo. Tumekutana na kundi la vijana ambao ndo kwanza wamepata ajira katika kiwanda cha Brenda. Tunataka tuzungumze na walau mmoja tu. Je, amemwonaje Brenda katika fani yake hii? Shikamoo Uncle Nova.
Marahaba, hujambo. Nilivyofika hapa nikaanza kushangaa kwa sababu nilivyokuja nilijua labda ni bosi tu kaniita nije kumfanyia kazi zake kwa dakika 2. Kwa jinsi nilivyokaa na maelezo alikuwa ananitolea pale, kuna kitu nilikuwa najiuliza, sababu kuna vitu alinionyesha na kuna maswali akawa ananiuliza. Yale maswali kuna akili nikapata, nikajua huyu ana idea ya ufundi, ila sikuwa na uhakika.
Nguvu ya mitandao ya kijamii katika fani yako iko wapi?
Sisi kwa sasa, kwa sababu hii ni biashara ambayo ni mpya, kwa hiyo kwa sasa hivi tumefungua kwanza account Instagram ambayo ndo tunaposti hizi bidhaa zetu zote ambazo tayari tumeshazitengeneza, tunaziposti kule. Lakini pia tunajaribu kutafuta soko mule mule ndani ya Instagram. Pande hii tunatakiwa tuende tukakate tukachane ili kuweza kupata draw.
Katika ushirikiano huu, napenda kuzungumza na wafanyikazi wenzake Brenda. Je, wanamtazamaje katika fani hii?
Kwa mara ya kwanza picha niliyoipata mimi na kwa mawazo niliokuwa nayo mimi, nikajua labda atakuwa hajui kitu kuhusu ufundi, atakuwa hajui kitu, sema kuna mtu tu kamwambia aingie na ajihusishe. Lakini jinsi nilivyokaa naye na ninavyomuona, yani anaweza.
Wengi wameegemea labda kwenye umeme, saluni, upishi, unaona eh? Lakini huyu mdada alivaa ujasiri akaingia katika fani ya useremala. Alijifunza, akaelewa. Mwisho siku tumekutana naye akafungua kiwanda. Unaona? Ndio hivyo tunafanya kazi vizuri kweli na maendeleo yapo makubwa kabisa.
Hebu tudurusu kidogo. Kwanza umetuambia hii kozi ni ngumu. Ugumu wake upi?
Kwanza unahitaji umakini wa hali ya juu na ni kazi ya kutumia nguvu. Alafu pia unapofanya kazi unakuwa unazalisha vumbi jingi. Unaona, kwa mfano wakati unapokata mbao kwa kutumia mashine inakuwa inatoa vumbi jingi. Kwa hiyo kwa kazi kama hiyo kwa mwanamke ni ngumu sana.
Ndoto yangu kubwa ya kwanza kabisa ni hii biashara yangu iende kwenye anga za kimataifa, ifike katika mataifa tofauti tofauti, yani tuweze kuzalisha bidhaa za mbao ambazo zitakwenda nje ya nchi.
Msichana anaweza kuwa chochote. Kilichobaki ni ushirikiano wa familia na jamii. Wakitoe kilicho ndani yake ili kihudumie jamii kwa upekee. Mimi ni Hadija Halifa, kwa heri.